Leo ni moja ya siku muhimu katika historia ya jimbo letu hili la Rufiji, tukiendeleza fikra, ndoto na matamanio ya wilaya yetu hii ya Rufiji. Imani yangu ni kubwa, mtazamo wangu ni mkubwa, na matamanio yangu ni kuiona Rufiji ambayo kila mmoja wetu anatamani kuiona tukipiga hatua. Niwashukuru sana, najua nitakwenda kushukuru kule nje, lakini mimi na ninyi ni mashahidi. Sijawahi kufanya uchaguzi wa aina hii ambao tumeufanya mwaka huu, ambapo ninyi mmekwenda kupiga kura. Siku ya kupiga kura sikuwahi kutoa hata senti 5 kwa Mrufiji yoyote, hata senti 5. Kilichonibeba ni kazi kubwa na ninyi kuamini kwamba kweli yale mlionituma nimekwenda kuyatekeleza. Lakini mbele yetu tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwanza ni kuvuka kwenye hatua hii tulionayo ya uchaguzi, kuhakikisha tunakwenda kuzisaka kura Chama cha Mapinduzi baada ya kukamilisha mchakato ambao Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa nayo tarehe 27. Baada ya hapo ni harakati za kwenda kutafuta kura zetu nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, na ninyi UWT mnajua vizuri zaidi kwenye hili. Ndoto zetu ni kutekeleza yale ambayo tuliyaanza. Ndoto zetu ni kuvuka malengo yetu na kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kesho wawe na maisha bora, maisha mazuri kama Watanzania wengine ambao wamekuwa wakifurahia kama ambavyo sisi tulitamani kufurahia. Kwa hiyo leo tunakamilisha historia, na mimi nasema nawashukuru sana. Tutazungumza kule nje kwenye mkutano wa hadhara kidogo nikiwashukuru, lakini historia hii ni imani, lakini jukumu kubwa ambalo mmenibebesha, kwanza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama mwakilishi niliteuliwa na chama kiwakilisha chama chetu, lakini pili, tuvuke uchaguzi huu ili kusudi tuwe na miaka 5 ijayo ya kazi kubwa mbele yetu, tufanye kazi kwa bidii mbele yetu. Nawashukuru wazee, kwa sababu wazee ndio unaona wengi mmeingia hapa. Ninawashukuru sana kwa imani yenu, ninawashukuru sana kwa dua zenu, lakini nawashukuru kwa kuniamini, kwa sababu haikuwa kazi nyepesi. Ninyi mnajua michakato ilivyoanza, lakini mmekuwa mkiniombea dua. Na kitu kubwa nawashukuru kwa imani yenu. Nimetangulia kusema hapa, wakati mnatoka kwenda kupiga kura, hakuna Mrufiji yoyote niliyempa hata senti 5 kwenda kunichagua. Hili ndilo kubwa ambalo nasema lazima tumekuwa na uchaguzi mzuri, lakini pia ninyi mmefanya kazi kubwa kule kwenye maeneo yenu. Hata waliokuwa mawakala, hata senti 5 sikuwapa. Mlifanya kazi ya kujitolea mkiamini kwamba ndoto yenu ni kuiona Rufiji ikipiga hatua. Rufiji yenye barabara nzuri za lami kila kata, kila kata. Rufiji yenye maji safi, Rufiji yenye kila kata ipate kituo cha afya, mpate zahanati nzuri kabisa, mpate shule nzuri, tusione watoto wetu wakisafiri umbali mrefu. Rufiji ya maendeleo, sio Rufiji ya siasa, Rufiji ya maendeleo. Na hili ndilo kubwa, tupeleke maendeleo kila kona, na haya tunaweza tukayasema vizuri wakati wa kampeni, ili kusudi kila Mrufiji aweze kulielewa. Ninajua tuna viporo vingi mbele yetu ambavyo ni lazima tuvikamilishe. Barabara zetu kutoka Mloka, barabara yetu hii ya Nyamwage Utete lazima tuhakikishe kwamba tunaikamilisha katika kipindi hiki ambacho ninyi mmenikasimu mamlaka ya kuwa mtumwa wenu, na nitaendelea kuwa mtumwa wenu hasa. Tutaifanya siasa hii kama vile tunaanza upya, yaani kama ndo nimekuja mara ya kwanza kabisa, kama mnaniona mpya, nataka niwathibitishie miaka hii 5, kwa sababu naitaka tena miaka 5 ijayo. Hakuna wakati ambapo nitafanya kazi sana kama wakati huu, na nitaanza kutafuta kura za mwaka 30 kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Na wakati huu pengine, kwa sababu tutafanya kazi kubwa na kazi nzuri, tutahakikisha kila mwana CCM anafurahia kuwa mwana CCM. Utakuwa ni wakati wenu wana CCM. Utakuwa wakati wenu nikiwa kama mbunge aliyenichagua kwa kura nyingi kabisa, asilimia 99.
Nukta moja, nukta karibu nukta mbili, 99.2. Na nitafanya haya kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu mmenichagua bila kuwapa hata senti 5. Ndilo hilo kubwa mbele yangu, ndilo hilo kubwa, imani ndiyo kubwa, kujitokeza kwa wingi sana, sijapata kuona. Kila kata ukisikia unaambiwa kura zote, huku imepungua kura moja, kura mbili. Nawashukuru sana kuanzia Mwaseni, nawashukuru sana kuanzia Kifagila, nawashukuru sana Ngurongo, nawashukuru sana Mkongo, nawashukuru sana Ngarambe, haijapotea hata moja kule Ngarambe. Nawashukuru sana Utete, nawashukuru sana Chemchemi, nawashukuru sana Ikwiriri, nawashukuru sana Umwe, nawashukuru sana Mgomba, nawashukuru sana Muhi, nawashukuru sana Bwawani, nawashukuru sana Shela, nawashukuru sana Muhoro, nawashukuru sana kata ya Sumbi. Asanteni sana mapenzi makubwa ya dhati mlionayo kwangu. Mbele yangu ninabeba mzigo wenu, mbele yangu ninabeba ndoto zenu, mbele yangu ninabeba shauku yenu, mbele yangu ninabeba matumaini yenu, mbele yangu ninabeba mzigo wa Rufiji. Sitawaangusha hata kidogo, sitawasaliti hata kidogo, hata kidogo. Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kusaliti. Na haya ni maneno yangu kutoka moyoni. Nitafanya kazi, yaani sijui niseme, sijui niwaambie, kazi mlizoziona huko tulikopita zitakuwa ni mara mbili ya kazi ambazo nitakwenda kuzifanya sasa. Nawashukuru sana na ninawapenda sana.